Ni mechi ya Young Africans, mechi ambayo ilikuwa na hype sana nje ya uwanja. Build up kubwa sana nje ya uwanja. Mpaka hivi sasa unachokiona hapa ni kutokana na kile ambacho mmekifanya idara ya habari na mawasiliano wa timu zote mbili. Leo dhidi ya Young Africans, yale walikuwa wanazungumza ndio siku ya kwenda kutimia.
Yaani siku ya leo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Unajua ni siku ambayo kwa sababu najua leo kuna mechi mbili hapa zinachezwa. Kuna mechi dhidi ya Tabora Yanga, yani Yanga wanacheza mechi mbili. Wanacheza mechi Yanga na Tabora United au Tabora United na Yanga. Alafu Yanga wana mechi na mimi Christina Mwagala.
Okay.
Kwa hiyo ni siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu. Na mimi kwa
Mechi ya wewe na Yanga, alafu kuna mechi ya Tabora United na Yanga.
kuna mechi ya Tabora United na Yanga, alafu kuna mechi ya Christina Mwagala na Yanga. Si unaelewa? Kwa sababu na nina uhakika mashabiki zangu wamekuja na mabango ya kuni prove wrong kwamba nina kamdomo kamdomo.
Tufafanulie hapo.
Kwa hiyo ambacho napenda kuambia tu kwamba ile mechi yetu mimi na wao imefika. Na kwa sababu imefika katika spidi ya high juu sana. Unaelewa? Yaani mimi ndo Mama Avieli na mimi ndo Christina Mwagala. Kuna msemaji mmoja tu katika timu 16 za ligi kuu ya NBC soka Tanzania.
Wengine
Hakuna msemaji kama Christina Mwagala, hakuna. Niko peke yangu, yani wengine wote nimeweka huku nyuma.
Unasemaje la kafu Christina?
Yaani angalau yule anaweza tukabato naye. Sawa, Ahmad Ally, yule angalau tukabato naye. Lakini waliobakia wote wanakaa hapa. Yaani naanza mimi Christina Mwagala, alafu ndo anakuja Ahmed Ally. Sawa? Yaani naanza mimi Christina Mwagala, alafu anafuata Ahmed Ally. Na niwaambie tu wana Tabora, yaani wote wako nyuma. Yaani wanapanga. Na wao wenyewe wanajua.
Aridi chukuchuku.
Yaani wote huku nyuma, yaani wote wanashika nywele zangu hizi. Wale wote wanashika hizi nywele hizi. Wanashika nywele hizi. Sawa?
Jana ulitoa masaa 24, Ally Kamwe wameomba radhi. Bila shaka atakuwa amekwisha.
Yaani tayari mimi nimeshamaliza. Mimi nishatoa maelekezo.
Baada hapo kinachofuata ni nini?
Klabu ilishatoa maelekezo kwamba kitu gani Ally Kamwe anatakiwa kufanya. Yeye anatakiwa amuombe msamaha mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko.
Ndio.
Na tulishampa masaa 24. Sasa ni hiari yake atimize ama asitimize.
Yameisha masaa 24.
Sasa kama hajatimiza tutasubiria tena. Shana kifuatacho ITV ngoma stili na mziki.
Tina, nashukuru sana, kila la heri.
Yaani sikiza nikwambie kitu. Ally Kamwe ni mdogo sana kwenye mkoa wa Tabora. Ameshazunguka mikoa yote nafikiri, si ndio?
Hapa hawezi.
Lakini hawezi kuzunguka Tabora. Hawezi kutoa maneno ya kashfa Tabora.
Lakini anasema chokochoko mlianza ninyi.
Wapi tulimwasi? Sisi tuliwafuata kambini kwao. Sisi tuliwafuata. Wao si ndio walokuja wakasema kuja kulipiza kisasi. Lipiza kisasi uwanjani. Sio mtukane mlezi wetu wa timu. Unaelewa? Yaani wewe kama unalipiza kisasi, wewe lipiza kisasi uwanjani. Sio lipiza kisasi cha maneno. Mimi siye kumtukanaga mtu. Nimeingia kwenye mechi yao wakati tunacheza wao kule nyumbani kwao. Sikuwahi kwenda nikatoka. Mimi nilikuwa nahamasisha mechi na niliwaambia na siku tunakwenda kucheza na Young Africans pale Chamazi. Niliwaambia mechi tunakwenda kushinda. Nicho sasa nimezungumza. Na leo ninachozungumza, mechi ya leo tunashinda.
Mechi zenu mbili.
Mechi ya leo tunashinda.
Umesema kuna mechi mbili.
Sasa hivi ni saa 6, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi ni saa 6. Bado masaa 3 tucheze. Na bado masaa 5.
Umesema kuna mechi mbili.
Full time. Tabora United tunaongoza ushindi. Ushaelewa? Kwa hiyo watu wa sasa hivi najua mnaenda live YouTube, si ndio?
Umesema kuna mechi mbili. Yes.
Ninachowaambia sasa hivi tujiandaeni kwenda uwanjani. Sawa? Sisi huku nje niachieni mimi. Mashabiki twendeni uwanjani tukaangalie mpira. Mambo mengine niachie hapa.
Mechi mbili zile ulizozungumza, mechi yako wewe na Young Africans, yani mechi ya Christina na Young Africans, alafu kuna mechi ya Tabora United na Young Africans. Ipi nani anashinda?
Unaoshinda? Christina Mwagala anashinda dhidi ya Young Africans, Tabora United anashinda dhidi ya Young Africans.
Zote wanashinda.
Leo Yanga anaondoka hapa 0.
Sawa.
Hizi mechi mbili.
Tukutakia kila la heri.
Christina Mwagala anashinda mechi dhidi ya Young Africans. Tabora United tunashinda mechi dhidi ya Young Africans. Anaondoka kama alivyokuja. Walikuja kwa mafungu, wanaondoka kwa mafungu. Walikuja, walitanguliza mafungu ya wanywa supu. Sawa? Walitanguliza mafungu ya nini? Ya wanywa supu. Sasa safari hii litaanza fungu la wala kongoro. Alafu wanakuja wanywa supu. Alafu ndo wanaenda wao wenyewe. Tabora United ni moja tu. Na hii Tabora ndo Al Ahly ya Tabora.